But let's now take a look at an environmental concern and where we are now seeing residents of Gataka in Ongata Rongai in Kajiado North up in arms over the encroachment of quarries, some of which they say are putting the lives of their children in danger. The quarry stones from Gataka are in high demand and the digging has left so many gaping holes around the residential areas. Trix Ingado reports.
These gaping holes are the new normal for residents of Gataka, Ongata Rongai in Kajiado North, the result of quarrying, an economic activity that has recently been embraced by many here. Quarry workers spend hours upon hours working under the scorching sun to mine these blocks used for construction. But while the blocks put food on the table, a lot of danger lingers behind the boulders. To earn a living, the miners put their lives on the line. There are no measures or even proper mining gear to cushion them when things go wrong. 5 miners have lost their lives here.
Ni mvua ilikuwa inanyesha, si tukakimbia kwa maduka, yeye alikimbia kwa quarry. Sasa kukimbia kwa quarry penye kwa pango mahali kulikuwa hiyo mawe nayo ikaanguka. Unajua ibidi hiyo mawe ipasuliwe ndio jamaa afikiwe, kufikiwa alikuwa ashakufa.
That aside, the mining trend is taking over vast areas of Gataka to the point of moving dangerously close to people's homes. With these gaping mine holes and dams, residents are increasingly fearing for their lives and those of young school children who wouldn't stand a chance if they took a tumble down one of these.
Kama haitakuwa one of the many stories ambazo tunasema ni kwamba hawa watu hawafai kuchimba, na hata hivyo sio hivyo tu, hapa ni residential, so kwa hivyo wanafaa kufunika, eh? Alafu saa hii sasa wanaichimba, si eti wamekuja kwa barabara, wanaichimbia kwa chini, meaning inaweza poromoka anytime, kwa sababu hujui shimo yenyewe imefika wapi, iwe ni watoto, watu wakubwa, wazee, watu ambao wanapita na gari, kwa sababu barabara yenyewe ni ndogo, hata ni wao wamefanya kuisukuma sana. So gari ikipita hapo, ukienda hii pande hii ingine sana, unaweza ukatumbukia ndani. So ni kweli kwamba inatayarisha. Alafu unaona hiyo shimo, tuko na watoto wadogo hapa, wakitoka tu kidogo waende wacheze pale, hujui atakuta nani kwa hiyo shimo. So sana sana hata kwanza hawa wasichana wadogo ni hatari kweli kweli.
Complaints to the authorities are said to have fallen on deaf ears. James Waisha is a member of the Kajiado County Assembly.
Kuwa na reported cases za human wildlife conflict. Kuna fisi wanakuja wanajificha kwa hayo mashimo. Tumepata watu wameuliwa na wanyama. As stakeholders we will all partner, tukae chini ili tuhakikishe ya kwamba hii mashimo haikui security risks kwa watu wetu, pengine kujifichwa na wakora.
But in between the 6 mines through which many earn their living and an unquenchable demand for the construction material they are producing, closure seems like a pipe dream.
Alishutia hapo kwa na mchezo.
Trix Ingado, KTN News.